Naam, karibu Evod Media.
Ndio maana unaona watu wanakula nane, wengine wanakula ngapi, wanakula ngapi. Sasa huyo ambaye anatukimbia kila itwapo leo aje atie mguu pale, ili kombe ambalo tunashindania CRDB Federation, uliza sehemu yoyote lipo kwetu. Kwa hiyo sisi hatutaki makombe sana, tunachotaka tudhihirishe kwa nini yapo kwetu. Ikiwezekana wadhamini ambao wanatengeneza haya makombe wao wanasaini tu, bado lipo kule kule, anasaini tu, bado lipo kule kule, anasaini.
Yaani lisitolewe kuja uwanjani.
Linatoka liende wapi? Halitolewi. Yani wanasaini tu, wanasaini, ila kwa sababu sisi wanaidhinisha tu, kwa sababu huyu ndo mchukua makombe yote.
Wanaidhinisha.
Kwa hiyo ina maana wanasaini, ikiwezekana tu wanasaini, achukua mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi, kutoa usumbufu. Na hili ndo tunaenda kudhihirisha kupitia hivi. Tunamtafuta mtu, ndo maana mtu kala nani huyo mwingine wanamuita JKT nini?
Tanzania. Si ndio anayefuata baada ya huyu, si mnakutana naye?
Ah, huyo ya.
JKT.
Alafu sisi kawaida yetu huwa tunasoma kwa namba. Na namshukuru Mungu sana, wachezaji wetu wengi wameanza kujua Kiswahili. Pacome, Azizi na wengine na Chama. Kwa mfano Chama ndo kabisa. Chama tumemwambia 8 mara 2 ngapi? Amesema 16. Nikasema yes.
Amenyosha kabisa.
Yani hatua inayofuata 16.
16.
Sasa 16 mara 2 ngapi? Ndio utasikia bwana, mtu anaweza kuja kukimbia mechi ya tatu. Achana na hii ya JKT. Ya tatu hiyo ambayo inaenda kudondokea ya tatu ya finali, mtu atakuja kukimbia kwa sababu sisi tunazidisha mara mbili mara mbili. Labda iwe huruma tu.
Sawa.
Naam.
Bwana ngoja jitambulishe kwa jina la kitambulisho sasa sawa. Jina nani tena? La kitambulisho ile sasa.
La kitambulisho.
Jina langu halisi naitwa Mubarak Alfani Ali.
Hapo umeweka kama Mubarak Alfani Ali.
Kwa sababu sijazoea kuniona ambaye nikipata masiku Yanga.
Ukipiga Sinza na kwa Maki Yanga.
Kwa hiyo siko kwenye usahihisho wa Maki.
Sasa ngoja Maki nikuulize kitu.
Niko kwenye usahihisho wa kitambulisho kwamba
Ile Mubarak Alfani Yanga na Maki Yanga, huu uhusiano hapo umetoka wapi?
AKA.
K Maki. Mtaalamu kabisa. Mtoto mdogo
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza stendi Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Hawawezi kucheza na
Bana, hiyo hata ukisikia Sinza unajua Maki hiyo.
pisha njia, pisha njia.
Yaani wamelipata, analijua kabisa umaki, hata akiwa kwenye uhalisia fulani wanajua kabisa umaki.
Unajua ni Maki. Sawa.
Ila ndio hivyo jina Mubarak Alfani.
Sawa sawa ndugu yangu.
Kwa mashabiki mwingine wa Yanga Afrika hapa. Tupate maneno mawili matatu.
Hebu sogea, hebu kidogo. Sogea ndugu yangu, sogea. Sogea, umekaa nyuma nyuma sana Maki unamficha. Maki unajua mwili nyumba.
Mwananchi huyo. Wakali wa viatu.
Mimi ndio nimeingia sasa hivi sijamuelewa, sijamuona.
Lakini wewe
Huyu huyu
Pisha njia, pisha njia. Kabla hajaendelea.
huyu ndo Popo Boy. Huyu ndo mwe Popo Boy. Popo Boy.
Mbona wanatukwepa?
Huyu ni Popo Boy.
Wakina nani hao?
Shida iko wapi?
Wanakwepa wakina nani?
Wana Simba njoeni tubonde, mnakwepa kwepa vipi?
Popo Boy yuko vizuri.
Wapo lakini. Sawa. Bwana Maki tumalize ndugu yangu. Na msimu huu mnataka ile kombe.